Naitwa Engineer Regina Fumbuka, ni mwenyekiti wa Society of Mathematics, kwa kifupi tunaita SOMA. Na leo tumekutana hapa kwa ajili ya kufanya Mathematics Challenge ambayo inawahusu wanafunzi wa Form 4, specifically wilaya ya Kinondoni, kwa maana ya kuongeza speed writing, uandishi wa ufanyaji wa mitihani kwa haraka, lakini pia waweze kupata empowerment kutoka kwa wale ambao waliofanya vizuri sana katika somo la hisabati Tanzania. Na mbali na hapo, kuwapa motisha, kuwapatia vitu mbalimbali ambavyo havitakuwa singizio ya wao kufeli. Lengo la kuwa na Mathematics Challenge ni kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi waweze kuwa na positive mindset, waweze kujiamini, waweze kufanya vizuri kwenye somo hili la hisabati. Ni shule 12 ambazo zimeshiriki, ingawa zilialikwa shule 24 kwa wilaya ya Kinondoni. Na kila shule walitoa wanafunzi watatu bora ambao wanawaamini katika somo la hisabati ili waweze kushindanishwa na waweze kupata kile ambacho tunatamani wao wapate kama wanafunzi wazuri wa hisabati. Wito wangu kwa serikali kwa ujumla ni kuwa tuamini, tujaribu kutafuta namna ya kuweza kufanya somo la hisabati liwe kama somo jingine. Wanavyoona somo la Kiswahili ni rahisi, basi hata somo la hisabati liwe hivyo hivyo kirahisi. Na tunaweza tukafanya hivi tukiweza kushirikiana na wadau mbalimbali wa elimu. Sisi kama wadau wa elimu na hasa katika kitengo cha hiki cha hisabati, tunatamani sana tuweze kufanya kitu ili mwisho wa siku somo la hili la hisabati liweze kuonekana ni kwamba ni somo rahisi, ni somo jepesi, ni somo sawa na masomo mengine ambayo linaweza watu wanaweza kulifanya vizuri, wanaweza kufaulu vizuri na likawa ni somo ambalo la kujivunia kama taifa zima.
Kwa majina naitwa Asia Nasoro Ali, natokea katika shule ya sekondari Makumbusho. Ninajisikia furaha sana kwa kuwepo hapa leo katika Society of Mathematics katika kufanya challenge hii. Na pia tunashukuru kwa kutuzawadia review, na tutaendelea kujitahidi zaidi. Wito wangu kwa walimu wa hisabati ni kuongeza juhudi kwa kutufanyishia kama vile speed test za darasani za mara kwa mara, hata past paper za nyuma, ili tuweze kuprove vizuri katika masomo yetu.
Naitwa Mbilikezi Zefania Mwanjejere, nasoma kidato cha 4A katika shule ya sekondari Makumbusho. Ninayo furaha siku ya leo kuwa mshindi katika challenge ya mathematics.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG/ANE/029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657693210. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.